Utopolo, mambo vipi ndugu yangu?
Ah, safi kabisa ndugu yangu, tunazidi kumwagilia moyo tu. Yule hani wangu yule hani, na hizi ni chamgia kibajaji ndani, tunaondoka mwemwele mwemwele. Mzunguko wa pili ushaanza ushehe. Watu wanaweza kujiuliza mbona mlimwadundaga mzunguko wa kwanza chuma tano, leo mbona tatu? Leo nimempunguzia adhabu. Hata mwenye ndani alikuwa anaomba samani kwamba blaza, maana leo hata mimi mwenyewe na wazazi nipige taratibu taratibu. Kwa hiyo nimempa kibajaji, wanakuambia mwendo wa tatu mzuka. Kwa hiyo nishamgea tatu mzuka, na hii sasa hii inaitwa Baba Mkanye Mwanao. Popote unapotupeleka sisi kwetu sisi ni chochoro tunapita tu, ila sisi chochoro letu ukipita lazima uambwe. Kwa sasa mechi hii imeisha, wazungu wanakuambia game is over, tunajiwinda na mechi ijayo. Mzunguko wa pili mkami huu hapa, tunazidi kuwalalua tu, tunazidi kuwadufua moja baada ya mwingine. Kwa sasa kila unapozidi kushinda pointi, kuchukua pointi tatu, unazidi kukaribia ule ubingwa, kombe la Golden Denifu. Hivi punde utalikuta tunalitangaza pale Jangwani, watoto wa muda watakuwa wanabakia wanakodoa macho kodo, wanakodoa macho. Sasa mwambieni mtoto wa Mudi mwache endelee kurushwa hivyo hivyo vimechi vyake, lakini mimi kwangu nazidi kuchukua tu pointi tatu muhimu natia kibindoni, na hii tumefanya warm up. Sasa warm up hii itaendelea siku ya Jumanne, Yanga dhidi ya Polisi Azam Federation pale Chamazi. Warm up tukitoka hiyo siku ya Ijumaa, I'm coming. Bless that. Not street, not surrender. Tutakachokwenda kumfanya haki ya Mungu, na hizi salamu zitakuwa zimemfikia. Kwa KMC tumwambie mwenye mpira wake kashamaliza shughuli. Sisi ukitupeleka popote sisi tunakulalua tu. Kwa kilichomfanya atoke kule Dar es Salaam mpaka mkoani Morogoro ni kitu gani? Kama kakwepa kipigo hapa kapata nini? Kapata kipigo kile kile, bali tumempunguzia adhabu. Na hizi kale kawimbo kangu nilikuimbia asubuhi, na hizi kale kawimbo kameenda vizuri. Tumetoka mbali, tumemfuata mchumba. Kwa mchumba huyu hani? Hani nishamnebua hani. Sasa huko alikokwenda huko je, mkamkuta mimi nataka ni mwai mwai, maana pale njia panda pale Msambo. Sasa akaanza kuelekea Iringa, maana kwa kipigo hiki wewe umeshuhudia ndio tumempigia pasi kama milioni 2 hivi. Tumeona badala waanze kushambulia wanaanza kudundana wenyewe kwa wenyewe. Wamepigiwa pasi unaambiwa mpaka maji anaitamma. Hii Yanga ni hatari. Hebu mwangalia Mudathir hai. Nakwambia kila siku anatafuna nyama tu. Kwanza muite, muite, muite Wasafi Junior. Kwa sababu mwambie muiteni anazidi kuwakandamiza Kizanzibari, muite Msafi Junior. Kwa sasa tunaondoka kwa shango tulivyokuja ndio tunaporudi. Ila mkoa wa Morogoro bwana ulikuwa na raha yake. Aliyokuwa mwenyeji kavuna mapato mlangoni, asiokuwa mwenyeji kavuna pointi tatu muhimu. Na hizi pointi tatu muhimu inamaanisha kwamba watoto wa Mudi mpaka sasa hivi nawazidi pointi 7, na yule shoga yake yule na yeye anamzidi pointi kama 7 au 8. Kwa hiyo tuwaambie wale watoto wa Mudi, hiyo nafasi ya tatu tumewachia yeye na shoga yake. Ila kwangu mimi kule juu, kule mimi nafukuza mbu tu, upepo, jua linaniwakia mimi, nakula kifurufu, yani sasa hivi la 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 la. Kwa hiyo tunaendelea kudondosha pointi tatu, wanaendelea kudondosha pointi tatu, mwisho siku klabu ligi kuu tunakuja kuitangaza. Bila uinome, bila uyangasule, nishapeleka msiba huko KMC. Bila uyangasule, Pacome ni hatari, yule mwamba ni hatari. Alafu kuna mpuuzi mmoja kwa watoto mmoja anaifananisha na Pacome. Mwambie na tuombe lazima, mwambie ananywe zile nywele. Hebu angalia unapoweka nywele bleach bleach kama zangu, angalia mapigo unaopiga jana endana na hivyo ulivyoweka rangi. Kwa watoto wa Mudi mpaka hapa na hisi ubingwa huu wao hawataki kubali tu kwamba Yanga mpaka sasa hivi ashakuwa bingwa kwa sababu namzidi pointi 7, nahitaji pointi zangu na mechi zangu 6 nitangaze ubingwa. Nani wa kunizuia huko mbele mbele huko? I'm coming. Na hisi mechi itakayofuata zikitoka hiza Azam Federation ikitoka na ile ya klabu bingwa, na hisi mechi itakayofuata waliongozana hawa KMC kwenye mzunguko wa kwanza nilimlamba 5, na yule nani yule JKT yule alompelekea mtoto wa Mudi pale Mbweni pale, ulimi huu ulimi ndala ulimi kama nyoka, naye tulimlamba 5. Kwa mzunguko wa pili nakwenda kukutana na JKT, na yeye nakwenda kumpelekea moto pale pale kambini kwake. Yaani mimi kumpelekea mtu moto nyumbani kwake hapo hapo kambini kwake, hilo ni jambo langu mimi ambao waga linisumbua hata chembe. Kwa tulichokuona kitabu tumekifuata Morogoro, jambo hili limeshaisha, pointi 3 muhimu tumetia kibindoni, tunarudi nyumbani, tunapepea, tupo kama kumbi kumbi, tunazidi kutanua mizizi kwamba Yanga itaendelea kuongoza ligi. Hao wengine watabaki kuwa abiria tu, lakini mimi ndio dereva. Nani kama Pacome? Nani kama Mzize? Mzize ngawa mdogo wangu yule, naomba ongeze juhudi juhudi ili kwenye mechi ya Jumanne aweze kutikisa. Na master wangu Pila, unamjua Joseph Gwede Gwede, na hisi leo anazidi kuzoea yale mazingira yale. Na hizi zile chenga zile na zile mipasi mipasi ile, na hisi umeiona ile, alikuwa anafika golini anakanyaga anaachia, lakini alikuwa anashindwa kufunga. Lakini najua kadi siku zinavyozidi kuendelea hivi punde tutamuita swala mwepesi, ni jambo la muda tu. I'm coming.
Ukutani Dar es Salaam, Yanga dhidi ya Polisi KMC. Nishamuomba, nishamuomba, nishamdunda mkusanya